Nimeshatoa tahadhari, ni vyema nikarejea tena. Wananchi mnaoishi katika maeneo hatarishi, ndugu zetu wa utabiri wa hali ya hewa wamesema ni vyema sasa tukachukua tahadhari ya kuondoka kwenye maeneo hatarishi. Lakini hapa na jambo moja mahususi naomba kulikazia. Kuna baadhi ya maeneo, kwa taarifa nilizonazo, kuna watu sio wema wanaoanza kuhujumu na kuharibu miundombinu. Wako watu wameshaenda kuanza kushughulika na nguzo za umeme, wako watu wanaanza kwenda kushughulika na madaraja. Nitoe tu rai yangu, vyombo vyangu vyote vya ulinzi na usalama katika ngazi ya mkoa sasa viko aware, na niombe wananchi tushirikiane nao kuwabaini watu wote wanaohujumu hasa kwenye miundombinu ya umeme na kuleta milipuko na wengine kukosa umeme kwa sababu tu za kisiasa au sababu wanazozijua wao wenyewe. Nitoe rai ya kwamba mwananchi yoyote atakayemuona mtu anayejihusisha na shughuli ya kuharibu miundombinu hasa kwenye maeneo ya nguzo au madaraja yetu asisite kutoa taarifa polisi, ili polisi waweze kuchukua haraka iwezekanavyo. Sambamba na hilo, nimalizie tu kwa wale ndugu zangu wanaochimba mchanga kwenye mito yetu, sio salama sana. Tunaona madhara ya mvua, mito ikiendelea kuchimbwa michanga, manake tutajikuta mwisho wa siku mji wetu unakuwa na mafuriko yanayotokana na uchimbaji wa mchanga. Kwa hiyo niwatake wananchi tuwe makini na tuwabaini mapema na kuwachukulia hatua kwa kuwafikisha kwenye vyombo vya kisheria watu wote wanaochimba mchanga na kuharibu mazingira, sambamba na maeneo ambayo taka zinakusanywa na mnalipa pesa lakini taka zitolewi. Tupeni taarifa haraka, tuchukue hatua kwa watendaji wa kata na wa mitaa ambao wanazembea, lakini ni wepesi kuchukua pesa zenu, hawataki kuondoa uchafu katika mitaa yenu.